We. Okay. Nataka tu nikuulize swali rahisi. Wewe kama mwanaume, kama hujaoa na unapanga kuoa na uone venye watu wanapitia hapa kwa marriage, venye wanawake wanafanyia wanaume, can you marry? Mimi siwezi. Yes, I can't. Nijifanye sijaoa, alafu nione wanaume anapitia hii maneno, siwezi, siwezi. Unapikia bwana yako hata kama unataka mali kiasi gani. Hao wanaume hao mpango wa kando wanaharibu, wanaharibu, wanaharibu. Sasa hao wanaume mpango wa mambo gani sasa hawa? Yawa. Yawa. Yaani mwanamke unadanganywa, unaenda period, unatoa hizo damu, unapika na mwanaume wako chai. Pumbavu. Pumbavu. Unapika chai na hizo period. Ai! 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 It's not me. Mimi nijifanye nivaa kiatu ya huyu mwanaume, alafu nijifanye ni mimi ni huyu mwanaume. Yaha, maiye. Sikupapazi na kupiga bunduki. Nakupiga. Unajua most of ukiona hizi channel za Senior Dave, most of them anapatanga mapolisi. Na polisi pia kupiga mtu risasi rahisi ni sio rahisi. Risasi sio polisi sio rahisi kupiga mtu risasi ovyo ovyo. Ndio maana unapata wale wanaendanga kwa polisi ni wale wakasirikangi haraka. Kama temper yako iko juu, huwezi kuwa polisi. Wacha nikwambie ukweli from today. Kama kuna high temper, ni kitu kidogo kikukasirika hivi, umeshachukua kitu ukapiga mtu, huwezi kuwa polisi. Sasa mimi ningekuwa hivyo, hata hiyo mtulivu hakuna. Mimi nisomewe message kama hiyo, bibi yangu ananipikia chai, baada ya kutoa zile pads anaweka kwa chai, anaweka kwa chai, alafu anaweka hiyo panti yake kwa chai, anilete nikunywe. Hey, Jesus is Lord. Jesus is Lord. Alafu mtu na akili yake timamu atakuja kusema Dave is acting, ati hizo vitu sio kweli. Hapana. Kwani hizo messages Dave amesoma hapo ndani, nani ameziweka? We mwanaume umekunywa period kwa chai. What the way forward, my friend? What the way forward? Dave amesaidia huyu jamaa, manake huyu jamaa hata angekufa. Alikuwa anawekwa zombie. Akifanya akiwaambia enda kwa choo, anaenda. Enda upike, anaenda. Enda use nguo, anaenda. Enda usafishe vyombo, anaenda use vyombo, anaenda. Enda usafishe compound, anaenda. Twende tuuse hii shamba, anaenda. Oh, leta hiyo fanya transfer hizo title deed kwa jina langu, anafanya. Dave umesaidia huyu mwanaume wa mtu. Mungu akubariki. Umesaidia huyu jamaa na Mungu azidi kubariki Senior Dave. Mungu ndiye amekutuma hapo. Umesaidia huyu jamaa. Lakini sasa huyu mama huyu tumfanyie nini? Hapo kwa online before tumfikie, tumfanyie nini? Huyu mama tumuombe mbaya. Tumuombe maombi mbaya. Afukuzwe atoke hapo kwa huyu jamaa. Aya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 . Unajua mimi 99% wanawake always cheat. They cheat too much. Kama upate cheat na kumbe anapanga kitu kufanyia bwana yake vibaya.
Kama pati hivyo, maybe ameiba mtoto, ameua mtoto. Kama sio hivyo, ana cheat. Kama cheat, anapanga kufanya kitu mbaya. Hey, wanaume ni wale wale. Wanawake, unatafutanga nini? Hata huyu angekudanganya use hiyo shamba ya bwana yako, angekuja. Better the devil you know than the angel you don't know. Hata nimeshangaa huyu jamaa bado anashika huyu mwanamke tena mpapasa papasa. Mimi ni meno ingetoka yote, meno ingetoka yote, ningetoa mbili yote, ikuwe na mwanya, ningempiga. Sijui naona mnamshikashika tu kichwa, unamparaza, unapapaza papaza tu huyu jamaa mama huyo. Huyo mama kwanza ungempiga mbaya sana, kick hadi meno yote iende. Hiyo ni police case. Yaani umeenda period, instead utoa uende utupe, we unapika nao chai unapelekea mtu. Hapana, sikunywi chai tena, sitaki chai tena, sitaki. Hey, Omera bwana, hii marriage watu wanapitia wala la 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 la. Hapo kwa ndoa watu wanapitia. Hapa ni Kenya ama hapa tuko China ama tuko Misri? Maybe tuko Misri, hatuko Kenya, tuko Misri mazee, pale Waisraeli walitoka. Mimi kitu kama hiyo sijaisikia. Hiyo ujasiri yote ametoa wapi? Ametoa wapi? Kuchukua hiyo part za damu apige nao chai, imetoka wapi?